Naam, tayib. Katika ibada nyingine ambazo tunatakiwa tukithirishe, Rabi anasema ya nne, al-iktharu min dhikri llahi wa du'aihi, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba yeye, wa tasbihihi, na kumsabihi yeye, wa tahmidihi, na kumhimidi yeye, wa tahlilihi, na kuleta la ilaha illa Allah, wa istighfarihi, na kumtaka msamaha, fi sairi al-awqat, katika nyakati nyinginezo. Khamisan, ibada nyingine ya tano, takbirullahi azza wa jalla, kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala fi sairi al-awqat, katika nyakati nyinginezo. Wal iktharu minhu, na kukithirisha kuleta takbir, maa al-jahri bihi, pamoja na kuzidhihirisha hizo takbir. Ni sunna kufanya hivyo. Nazo akazitaja Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa ala takbiri fi ayami al-ashri, na juu ya msimamo wa kuleta takbiri katika haya masiku 10, jara amalu sahabati radhiyallahu anhum, imepita amali ya masahaba, matendo ya masahaba amefanya hivyo, wa talamidhatihim, na wanafunzi wao, min at-tabi'in, katika tabi'in. Fasaha, imethibiti anna ibn Umar, kwa hakika ibn Umar wa Aba Hurairata, hapo kuna makosa ya tabaa, anna ibn, si anna ibn, anna ibn Umar, hakika ibn Umar wa Aba Hurairata, na Aba Huraira radhiyallahu anhuma, wawili hao Allah awairadi, kana yakhrujani ila suq, ilikuwa akitoka kuelekea masokoni au kuelekea sokoni, fi ayami al-ashri, katika haya masiku 10, yukabbiran, ilikuwa akileta takbiri hawa wawili, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, na ilikuwa watu wakileta takbir kwa kupitia zile takbiri zao wawili hao. Na hapo anasema ahlul ilm min ghairi qasdin, pasina na kukusudia. Maana yake wanaleta takbiri, lakini na wale wengine wafanya nini? Wanawafuatiza, kwa sababu sunna ni kila mmoja afanye nini? Alete takbiri kivyake vyake. Lakini ile mtindo wa kuwa watu mmoja alete takbiri wengine wanaitikia, la, ile jambo halijathubutu. Maana yake kila mmoja alete kivyake vyake, lakini ikasadifu zikaungana, hakuna shida. Waqala Maimun ibn Mihran tilmidhu sahabati, na amesema Maimun ibn Mihran ambaye ni mwanafunzi wa masahaba rahimahullah, Allah mrehemu, huyu ni min at-tabi'in, katika matabi'in. Anasema rahimahullah, adraktu an-nasa, niliwapata watu, wa innahu, na hakika wao, la yukabbiruna fil ashr, ilikuwa kwa hakika wakileta takbiri katika haya masiku 10 ya mfungo tatu. Hatta kuntu, mpaka mimi nilikuwa, ushabbihuhu bil amwaji min kathratiha, ilikuwa nikifananisha hizo takbiri zao na al amwaj, mawimbi, kama mawimbi ya upepo, min kathratiha, kutokana na nini? Wingi wake hizo takbir. Kwa ni sunna kuleta takbir katika haya masiku 10. Mwanzo tu tunapoingia masiku 10 natakiwa tulete takbir kwa wingi sana. Illa, anatoa tambihi Sheikh hafidhahullah ta'ala wa barakallahu fikum, illa, isipokuwa, innahu, hakika hali na shani ilivyo, la yukabbaru fi hadhihi al-ayami, hazileti takbira katika masiku haya, baada salami min salati al-faridha, baada ya kushatoa salamu katika sala za faradhi, la, hufanyi. Lianna at-takbira alladhi, kwa sababu hizi ni takbir gani? Ni mursala, yani ni mutlaq, zimeachiwa hizi takbiri hizi, yani waleta sehemu yoyote hii. Ama ile takbira ambazo zinaletwa kila baada ya swala zile ni muqayyad, tutakuja kuona kwa mbele zitatajwa, zimefungwa na wakati. Ndio hapa Sheikh akasema lianna alladhi, kwa sababu hakika, lianna at-takbira alladhi, kwa sababu hakika ya takbiri ambazo yakunu baada salati al-faridha, ambazo zinakuwa baada ya sala ya faradhi, inma, hakika si vinginevyo, yabda'u waqtuhu, zinaanza wakati wake hizi, lighairi alhujjaj, kwa wale wasiokuwa ni mahujaji, wakati wake zinaanza min fajri yaumi arafata, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ili mwezi 9. Mfano leo ndio mwezi 9 ishaingia, alfajiri yake katika sala alfajiri leo ndio tunaanza kuleta takbir. Baada ya imamu akishatoa salamu pale, sisi tunaanza kuleta takbir.
Min fajri yaumi Arafata, kutokea kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa mwezi 9, ila salati al-asri, mpaka sala ya alasiri, min akhir ayami tashriq, katika mwisho wa siku za kukausha nyama. Ile asri pale itakuwa ndio mwisho. Tumeshasali asiri, tutaleta takbiri na zile ndio itakuwa ndio takbiri za mwisho za nini? Muqayyad. Ama takbiri mutlaq zinaendelea mpaka itakapozama jua. Imefahamika? Mpaka itakapozama jua. Katika siku gani? Siku ya ayami tashriq. Likizama jua pale ndo mwisho. Tutakuja ona ataelezea. Thumma yuqta, kisha zinakatwa hizi takbiri, hazileti tena. Imeeleka? Ama takbiri hizi nyingine kuanzia tu mwezi mosi tunaleta takbiri masokoni, barabarani, mashambani, popote. Ama zile kila baada ya swala zile mpaka iingie mwezi 9, yani ile siku ya Arafa kuanzia alfajiri yake. Alfajiri tunaleta, baada ya swala ya dhuhuri tunaleta, baada ya swala ya asiri tunaleta. Lakini watu hawaelewi maskini, hawataki kusoma. Ukianza kuleta takbiri hizo, jamaa shachomoka hawa, hata mwezi hujaonekana, hawa wamezidi. Kumbe hawataki kusoma maskini. Kumbe inafaa kuleta takbiri mwanzo tu inapoingia, lakini huu masokoni wapi? Na ukileta takbiri masokoni, mashambani, utakuja kuambia huyu jamaa sijui tayari kidogo maisha, unajua sasa hivi hali ngumu za maisha kidogo, akili zisha change. Kumbe maskini watu hawataki kusoma dini yao. Sadisan, jambo la sita, alihtimamu bibirri alwalidain, kutilia umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili, pia ni katika ibada tukufu sana. Wasilatil arham, na kuunga udugu. Kuna sehemu udugu umekatika, hiyo unge, na kuna sehemu waona hakuna mawasiliano, fanya mawasiliano. Kuna sehemu muda mrefu hujatembelea, nenda katembelee, yani uunga udugu. Wal ihsani ila alkhalq, kadhalika kuwafanyia wema viumbe, wafanyie wema viumbe. Wa husni aljawar, na kuwa na ujirani mwema. Patana na jirani wako, ishi na jirani wako kwa wema, tayari si gombana na jirani wako. Wa tarki adhiyati annas, na kuacha kuwaudhi watu, usiwafanyie maudhi watu, wafanyie wema. Sabian, ibada nyingine ya saba, atafaquhu fi din, kusoma watu katika dini, kutafuta uelewa na ufahamu katika dini. Watakiwa watu wakae chini katika masiku haya wasome dini yao. Walihtimamu bililmi shar'i, kadhalika watilie umuhimu kusoma elimu ya kisheria, elimu ya dini, kumjua Allah. Qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu hum ulul irfan. Wasome, wamjue Allah, wamjue mtume wake, wajue salafu salih. Hiyo ndio elimu inayokusudia, elimu ya kisheria. Umefahamu? Elimu ya kisheria. Ina hifdhan, kwa kuhifadhi elimu hiyo, wa taalluman, na kuisoma elimu hiyo, wa da'watan, na kuifanyia dawa, kuilingania elimu hiyo. La siyama, hasa hasa ahkamu hadhihi al-ashr, hukumu za hizi masiku 10 natakiwa tuzisome, tuzifahamu hukumu zake. Wa ahkamu al-Eid, kadhalika tusome hukumu za Eid kama shekhe alivyotuwekea hapa, yote haya yamo. Wa ahkamu al-udhiyati, na kusoma hukumu za udhiya tujue. Wa ahkamu al-hajji, na hukumu za hija, liman aradahu, kwa yule mwenye kutaka kufanya nini? Kufanya hiyo hija. Hii ndio majlisi ya tatu. Baada ya hapo akatoa dua akasema, hadha, kwa haya tuliyosema machache, wa as'alullah, na muomba Allah, an yubarika lana, atubarikie sisi, fi a'malina, katika umri wetu, wa a'malina, na matendo yetu, wa aqwatina, jamu ya qut, na katika mlo wetu, chakula chetu cha kila siku, wa awqatina, na nyakati zetu Allah zibariki, wa ahlina, kadhalika Allah abariki jamaa zetu, wa an yuwassia alaina fil amn, na Allah tukunjulie sisi amani, wa rizq, kadhalika tukunjulie rizqi, wal afiyati, kadhalika afya. Innahu samiu du'a, hakika ya Allah ni mwingi wa kuitikia na kusikia dua. Hii ni dua ambayo kila mwisho wa majlis analeta. Almajlis arabi, majlis ya nne, an dhulmi linsani nafsahu, kuhusiana, itaelezea majlisi hii kuidhulumu nafsi yake, kuidhulumu mtu nafsi yake, ayyam al-ashr, Katika haya masiku 10, bifi'li sayiat, kwa kufanya matendo maovu, walqabaih, na kufanya matendo mabaya, wa uluji almunkarat, na mtu kuingia katika kufanya maovu, wartikabil bid'i, na mtu kufanya bid'a, wa ishaatiha, na kuzieneza hizo bid'a fi nnas, kwa watu. Kwa hii ndio majlisi nitelezea mambo haya. Akatoa mukaddima utangulizi akasema, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du ayuha al-ikhwatu al-fudala, sallamakumullah, kama kawaida anavyofanya. Anasema fa inna ayyama al-ashri, hakika haya masiku 10, taqa'u fi shahri dhilhijjati, yanatokea katika mwezi wa mfungo tatu, wa huwa ahadu al-ashhuri al-arba'ati al-hurumi, nayo huu mfungo tatu ni mmoja katika ile miezi minne mitukufu, wa shahru al-hajji, na mwezi wa hija, wa shahru yaumi arafata, na ndio mwezi wa siku ya Arafa, wa shahru yaumi nahri, na ndio siku na mwezi wa siku ile ya kuchinja, siku ya 10, wa Eid al-Adha, na hii ndani yake kunapatikana nini? Eid ya kuchinja. Wa shahru ayami tashriq, na ndio mwezi wa masiku ya kukosha nyama. Wa qad qala Allahu azza wa jalla, na kwa hakika amesema Allah alikuwa ametukuka, fi ithbati hurmati hadhihi shahri, katika kuthibitisha utukufu wa mwezi huu, wa baqiyati al-ashhuri al-hurumi, na baki ya miezi mingine mitukufu. Amesema katika Qur'an, katika kitabu chake, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillah, katika hukumu ya Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi arba'atun hurum, ni miezi, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini ya kisawasawa madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kwa miezi mitakatifu minne, ikiwemo katika huo minne ni mwezi wa huu mfungo tatu ambao uko mbele yetu, na huu mwezi wa Dhulqa'da ambao tuko ndani yake ni mwezi katika miongoni mwa miezi mitakatifu. Wasaha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwa hakika yeye amesema, inna az-zamana qad istadara ka hayatihi, hakika ya zama zimezunguka kisha zimerudi kama zilivyokuwa. Kuna maelezo mengi wanachuoni wanasema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi. Yauma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, tokea tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi, zama zimerudi vile vile, kwa sababu ilikuwa Makuraish wana tabia hii miezi wakiichupisha, pengine huu ni mfungo tatu, lakini wataka kupigana kwa vile ni mwezi mtukufu, wakisema nini? Huu bwana ni mwezi wa Shaabani, wapigana. Ushafahamu? Lakini leo, siku ya leo, kwa sababu maneno haya aliyasema katika Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga. Kwa leo huu ndio mwezi wenyewe, sasa mfungo tatu zimerudi vile vile. Kisha akasema as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja Dhulqa'dati, Dhulqa'da ambao ni mfungo pili tuko nao ndani yake, wa Dhulhijja, na mfungo tatu ambao uko mbele yetu insha Allah, wal Muharram, na mwezi wa mfungo nne. Hii ni nini? Mutawaliyat, ni yenye kufuatana. Kwa ina maana wa wahidun fardu, na mmoja kwa peke yake. Thalathatu sardu, mitatu ni yenye kufuatana. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Rajabu Mudhara alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na ile Rajab Lakini Rajabu gani inakusudia mimi hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia ni Rajabu ile ya kabila la Mudhar ambayo iko baina ya Jumada mfunguo 9 na Shaabani. Rajabu ile ndio ninakusudia, kwa sababu kwa kuna Rajabu nyingine ambayo ya kabila jingine. Sasa sio ile, hii ni Rajabu ya kabila la Mudhar, kwa sababu kabila la Mudhar ilikuwa wakiadhamisha hii Rajab ambayo inakusudiwa. Kwa hiyo mfungo tatu ni katika miezi mitakatifu. Anasema hafidhahullah ta'ala, ala tamweni, falnahdhar ashadda alhadhar, tutahadharini kuliko kutahadharini kuliko kuwa kukubwa sana. An nadhlima anfusana, kuzidhulumu nafsi zetu, fi hadha ash-shahri, katika mwezi huu, wa ghairihi min al-ashhuri al-hurumi, na nyingineyo katika miezi mingine, katika miezi mitakatifu, bisayiati wal khataya, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya madhambi na makosa, wal bid'i wad dalalat, na kufanya bid'a na upotevu, wal halifi bighairi la, na kuapa kwa siku Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man halafa bighairi llah, yoyote atakayeapa kwa siku Allah faqad ashrak, huyo ameshirikisha Allah au kafara au amekufuru. Walfisq walfujur, kadhalika walfisq, kufanya ufasiq, walfujur, na kufanya uovu, wadhulmi waludwan, na kufanya dhulma na kufanya uadui, yote tuache. Walqatli, kadhalika kuua, waliqtitali, na kupigana, tuache jambo hilo. Walghishi, na kufanya ghishi. Laisa minna man ghashana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si katika sisi yule atakayetufanyia ghishi. Usifanye ghishi katika biashara zako, katika miamala yako na katika maneno yako. Walkadhib, na kuacha uongo, kwa sababu innal kadhiba, kwa sababu hakika ya uongo, yahdi ila alfujur, inapeleka katika uovu. Umefahamu? Na uovu unapelekea katika moto. Walghibati, kadhalika na kusengenya. Walbuhtan, na kufanya uzushi. Wanamima, na kuchongeza, yani mtu kuchonganisha, kuchukua maneno huku kupeleka huku, kufanya umbea, achukua maneno ya huyu apeleka huku. La yadkhulul jannata, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hataingia peponi annamam, mtu mwenye kufitinisha. Walhasad walghil, tuache hasad, kadhalika ghilli, vifundo, walhiqdi, na chuki, watabaghud, na kuchukiana baina yetu, yote ni mambo ambayo tuyache. Walfujuri fil khusuma, na kufanya uovu katika kuhusumiana. Mtu amehusumiwa jambo dogo akachupa mipaka katika kulipiza, usifanye. Wasabbi, na kutukana, wallani, na kulaani, walqadhif, na kumtuhumu mtu uzinifu, tuache habari hizo. Wanadhar, na kutazama, ila almuharramat, katika mambo ambayo ni haramu, haifai kutazama. Wa akli alharam, na kula haramu, tuache. Wa ihdathi alfitan, na kuzusha fitna, mtu akaanzisha fitna, tuache. Au ish'aliha fi nnas, au yani kuikuza, ndio ish'aliha, au kuiwasha pia kabisa, kuziwasha moto, yani kuzikuza, umefahamu zile fitna, kuzikoleza, mtu aache. Watani fi alhukam, kadhalika tuache kuwatukana viongozi wa dola wa nchi, kwa sababu hiyo si manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, wala sio manhaji ya salaf salih kuwatukana viongozi wa dola. Wa itharihi ar-ra'iya alayhim, wa itharihi ar-ra'iyati alayhim, na kuamsha, kuwatia hamasa na kuamsha raia juu ya viongozi, ikatoa hamasa viongozi, yani raia wafanye mapinduzi au wafanye migomo, mambo yote tuache. Wa uquqi alwalidain, na kuwaasi wazazi wawili tuache, jambo baya sana. Wa qati'ati alarham, kadhalika tuache kukata udugu. Wa ihtiqari nnas, na kuwadharau watu tuache. Watanqusi min ansabihim, afwan, watanaqusi itakuwa watanaqusi, na kuzitia dosari, min ansabihim, hizo nasabu zao watu, haitakikani hilo jambo. Fa inna Allah jalla sha'nuhu, Hakika Allah umetukuka utukufu wake, qad zajarana, ametukemea sisi, wanahana, na ametukataza sisi, an dhalika, kuhusiana jambo hilo, kuzidharau nafsi za watu na kuzitia mapungufu, shadidan, sana mno, fil ashhuri alhurumi, katika miezi mitakatifu, waja'alahu dhulman lianfusina, kadhalika Allah akajalia kufanya hivyo ni kuzidhulumu nafsi zetu. Faqala tabaraka wa taqaddasa, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Walianna sayiati, na hakika kufanya matendo mema, kwa sababu hakika kufanya matendo mema, min albid'i wal maasi, katika bid'a na maasi, ta'dhumu wa tashtaddu, yanakuwa makubwa na yanaongezeka katika miezi mitakatifu. Watakburu, na kadhalika ndio hivyo yanakuwa makubwa ya madhambi. Watataghallabu fi kulli zaman, na kadhalika yanakuwa yanaongezeka madhambi yake katika kila muda au makani au katika kila sehemu. Fadhilun, sehemu tukufu. Ukifanya dhambi katika sehemu tukufu, kadhalika ile dhambi inafanya nini? Inakuwa kubwa. Sawa sawa ni nyakati tukufu au sehemu tukufu kama vile Makka. Na wanasema maana yake ile jurmu, lile dhambi lake ndio linakuwa kubwa, si maana yake adadu, si idadi yake kama ongezewe idadi yule mtu aliyofanya la ile dhambi, lakini inakuwa kubwa. Wa ayyamul ashri zamanuha fadilun, na hizi siku 10 wakati wake ni wakati bora, bal min afdalil azman, bali ni katika nyakati bora zaidi. Wa hiya afdal ayami sanati, na ndiyo siku ambazo ni bora zaidi mwaka mzima, michana yake lakini ni bora kuliko michana yote mwaka mzima. Waqad thabata an Qatadata, na kwa hakika imethibiti kutoka kwa Qatada rahimahullah, Allah mrehemu, wa huwa min talamidhati sahabati, na yeye ni katika wanafunzi wa masahaba, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, amma qawluhu, ama kauli yake Allah aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Fa inna dhulma fil ashhuri alhurmi, hakika ya dhulma katika miezi mitakatifu, a'adhamu khati'atan, dhambi lake linakuwa kubwa zaidi, wa wizran, na uovu wake unakuwa mkubwa zaidi, mina dhulmi, kuliko dhulma fima siwaha, isiyokuwa miezi hiyo mitakatifu. Kwa dhambi yake inakuwa kubwa zaidi. Wa in kana dhulm, japokuwa dhulma ala kulli hal, japokuwa dhulma juu ya kila hali, adhiman, dhulma ni kubwa juu ya kila hali na juu ya kila wakati, wakati wote dhulma ni kubwa. Walakin Allah, lakini hakika ya Allah, yu'azzimu min amrihi, anaadhimisha juu ya jambo lake, mashaa, vile anavyotaka, kama ilivyokuja katika Qur'an. Allah anachagua kile anachotaka, wa yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Allah anaumba anachokitaka na anachagua anachokitaka. Kwa Allah amefanya hivyo. Waqala al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, na amesema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, Allah mrehemu, fi tafsiri, katika tafsiri yake, anil ashhur al-hurum, kuhusiana alipokuwa akizungumzia hii miezi mitakatifu minne, akasema walakin Allah, lakini hakika ya Allah, azzama hurmata haulai al-ashhuri, ameadhimisha utukufu wa miezi hii minne, washarrafahunna, na akaifanya ni mitakatifu, ala sairi shuhuri sanati, juu ya salia na baki ya miezi mingine iliyobakia katika mwaka. Fa khassa dhanba fihinna bit'azim, akahusisha dhambi katika kufanya katika miezi hiyo minne, kulifanya lile dhambi ni kubwa, kama khassahunna, kama Allah alivyohusisha bitashrif, kwa utukufu. Maanake mtu akifanya matukufu basi Allah atamlipa maradufu yake. Fattaqullaha ibadallah fi hadhihi al-ashr al-mubarakati, mcheni Allah yenye waja Allah katika haya masiku 10 yaliyobarikiwa, min jihati alhasanat, katika upande wa mema, afanye mema, biikthariha, kwa kukithirisha, wa min jihati sayiati bitarkiha, na katika upande wa maovu kuacha kwake, wa iqlaliha, na kupunguza kwake. Antum wa ahlikum, nyinyi na jamaa zenu huko nyumbani, kibaran wa sigharan, wakubwa na wadogo, dhukuran wa inathan, wanaume na wanawake. Wa asema Wa'inu ba'dakum ala dhalik, nasaidianeni ba'dakum, baadhi yenu, ala dhalika, kuhusiana na jambo hilo. Fa innaha ayyamun qalilatun, kwa sababu hakika hizo ni siku chache, lakinaha adhimatul ajr, lakini zina ujira mkubwa, ala taa, juu ya taa. Sari'atur rahim, ni zenye kuondoka haraka siku hizo. Adhimatul wizri ala dhambi, lakini ni zenye madhambi makubwa mno. Hadha, kwa haya, wa asalullah, na muomba Allah, an yanfa'ana bima allamana, Allah tunufaishe kwa yale aliyotufunza, an yazidana fiqhan wa amalan bi shar'ihi, na Allah tuzidishie ufahamu na kutenda kwa sheria yake. Allahumma ighfir lana, Allah tusamehe sisi, waliabaina, na baba zetu, wa ummahatina, na mama zetu, wa jamii ahlina, na jamaa zetu wote. Warfa'i dharra anil mutadarririn, na Allah aondoshe madhara kwa wale waliopata madhara, minal muslimin, katika Uislamu, fi kulli ardhi, katika kila ardhi ya dunia. Innaka sami'un mujib, hakika Allah ni mwingi wa kusikia na mwenye kuitikia. Wallahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.